Kwa Murage wa Modern Pacific Furnitures. Let me tell you guys, woo, Murage guys, saa hizi inasemekana kuwa Murage wa Modern Pacific Furnitures akatoa kafara, akasacrifice mtoto wa watu guys. Nakwambia saa hizi Murage ana trend kila kona guys. Ukienda Twitter ana trend, ukienda Facebook ana trend, ukienda TikTok huko ndio ana trend zaidi, and Instagram pia ana trend. So there is this guy anaitwa Joseph Ng'ang'a, na Joseph Ng'ang'a alikuwa anafanya kazi pale kwa Murage wa Modern Pacific Furnitures, na ile time kulichomeka, that was in December 18 kukikucha, that guy inasemekana kuwa alichomekea pale. And guys, familia inauliza, why are you silent? Mbona hukusema mtoto wetu alichomekea pale? Familia inasema tunaambiwa ama tumesikia kuwa kuna watu ama kuna mtu alitolewa pale kama amechomeka, and you have never reached out to us kutuambia kuwa mtoto wetu alichomekea kwa duka lako, okay? And guys, nikisikia mamake anaitwa Esther, mamake Joseph ameongea pale akasema kuwa akaulizwa kuwa uhusiano wa Joseph na Murage ulikuwa aje? Akasema kuwa wao walikuwa pale kikazi, alikuwa kikazi, although huyu mwanaume inasemekana, this Joseph, inasemekana kuwa mamake anasema kuwa alikuwa mtu mchapa kazi sana, alikuwa anatengeneza viti mingi sana pale kwa Murage, na akakuwa pale wako na maneno kidogo, and yeye alikuwa anataka alipwe mshahara kubwa ama akuwe analipwa kazi na pieces zenye anafanya kazi. Like tuseme leo akifanya, tuseme amefanya, ametengeneza viti kama tano, anafaa alipwe na hizo viti zenye ametengeneza. Akitengeneza sita, anafaa alipwe na zile viti zenye ametengenezwa. So kati yake na Murage hakukuwa na maelewano mazuri about that, cause yeye alikuwa anasema ile pesa analipwa pale ni pesa kidogo sana akilinganisha na ile kazi yenye anafanya pale. And guys, watu wenye mmefanya kazi ya kibarua maybe ya siku ama umekuwa ukilipwa na pieces ama kazi yenye unafanya, I hope mnaelewa hiyo mambo, okay? So familia iko pale inalia guys. That interview nimeiona kwa this guy anaitwa MC Zaku, ni ya Kikuyu. So guys, siwezi waekea hata kapati kamoja hapa, maybe kuna watu wengi sana hapa hawaelewi Kikuyu. Hata kama kuongea yangu ni ya Kikuyu mingi, watu wengi hawaelewi Kikuyu, but mamake amesema kuwa wamejaribu kumtafuta Murage but yani huwa hawaongeleshi. Wamemtafuta mtoto wao, now it's one month kutoka waanze kumtafuta, but it's just in vain. Wametembea kwa mochari zote wakijaribu kutafuta mtoto wao. Wamejaribu kuulizia hata wale wafanyikazi wenye walikuwa wanafanya kazi naye pale, but hawajapata mtoto wao. So wanamuuliza Murage tafadhali atoe mtoto wao mahali alimpeleka. And guys, for me sasa, mimi kama mimi Rusi, niko na maswali mingi sana najiuliza, and swali moja najiuliza Murage, okay, huyu kijana kulichomeka usiku, mbona alikuwa pale usiku? Okay, although tunajua kuna watu wenye wanafanyanga kazi mchana na usiku, ilichomeka usiku. Was Murage even responsible at night time? Okay, pale kazini, because I think maybe kama ingekuwa ni mchana ingekuwa something else, okay. Na tena pia naona ile kupenda sana ama ile kutaka sana pia huwa inaleta madhara, because maybe kama huyu kijana maybe walikuwa wamesikizana na Murage akuwe anafanya kazi pale analipwa na hizo pieces, okay. This guy maybe alijitoa afanye kazi mchana na usiku, at least ndio apate pesa mingi. So maybe ile incident ili happen akachomekea pale. Na tena najiuliza kama alichomekea pale, watu wangu, does it mean alichomeka mpaka, cause guys, nikiona hata kama ile nyumba ilichomeka bado inaonekana imesimama na watu wa kuzima moto walienda pale. Does it mean huyu mtu alichomeka mpaka akakuwa jivu? Hivyo ndio najiuliza mimi kama Harusi, najiuliza alichomeka mpaka akakuwa jivu such that hakuna mtu mwenye alifanya nini, aliona hata kabona hata kamoja. Na pia kuna kitu ingine najiuliza guys, mkisikiza pale kuna watu wenye walikuwa wameongea that time yenye duka la or workshop ya Murage wa Modern Murage ilichomeka wakasema kuwa there is this guy mwenye alichoma duka na akatoroka. Inawezekana kuwa ni this guy anaitwa Joseph.
Inawezekana kuwa ni yeye, maybe alichoma, maybe kwa hiyo nini kutoelewana yenye walikuwa nayo pale na Murage, maybe aliangalia, unajua tena kuna watu wenye wako na wivu, akajua se, atachoma hii duka lote ndio Murage aishe, okay, akalafu akatoroka. You never know, okay, cause familia inasema from that moment hajawahi wapigia and na kama ni yeye alichoma, do you think angekuwa silent kwa familia yake? Mi nakaa chini najiuliza, and let me tell you guys, Wakenya tafadhalini, msikimbiange kuleta maneno hivyo ati Murage alisacrifice Joseph. Guys, kwani mtu tu akifanya kazi afanikiwe ni ametoa amechukua mtu wa wenyewe akamtoa kafara? Na kama ni kumtoa kafara, Murage angetoa watu wao kwanza. Let me tell you guys, acheni niwaambie, hata zile kafara zenye tumewahi sikia huwa zinatolewa, for me I don't believe in them sana, but acheni niwaambie, kama ni kutoa, maybe Murage akitoa bibi yake, mtoto wake, brother zake ama sister zake ama mamake ama babake, watu wale wa karibu na yeye, lakini si wafanyikazi. Si wafanyikazi. So nasikia watu wanasema pale ati alimsacrifice. Guys, kuangeni na roho ya huruma. Just know like Murage ile kazi, ile pesa zenye alipoteza pale, it's just that he is very very strong, alistand strong na akataka kuonyesha like nothing happened, but deep down najua aliumia sana, aliumia. Hata kama alionyesha like yani it was not a big deal, it was a big deal. Ni pale mtu anasemanga okay, hiyo ni hasara imekuja and cause imekuja hivi nifanye nini? Okay, I have to continue with life, hata kama imekuwa hivyo lazima nipambane. So familia ya Jose, mimi kwangu najua kupoteza mtoto si kitu rahisi. For me what I would wish for you, ningetaka tu kuwawishia all the best, mpate mtoto wenu akiwa hai. Hiyo mnasema ati heri tu akuje mumzike. Nilisikia mamake akisema heri tu ule kijana kama yani wamuone tu hata kama amekufa wamzike. Have hata kueni na kahope tu kidogo, mufikirie tu ni yeye alichoma pale alafu akatoroka. You know, that could be at least healthy for you. Yeah, but mkifikiria maybe aliuliwa ama alifanyiwa sacrifice, yani I don't think it's you are going in the right direction. So mimi guys, sina mambo mengi ya kusema. Kitu yenye ningesema, acheni tuache kujudge watu. I don't think it's a good thing. Na pia acheni tuache kusema Mungu akibariki mtu afanikiwe apate pesa mingi akuwe tajiri, tuache kusema ati oh, ni satanic or whatever. Mungu huwa anabariki. Yeah, sijui kama unajua hivyo, Mungu huwa anabariki. So guys, mimi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye. Take care.